E bwana, inavyoonekana ni kwamba licha kwamba ALIKIBA pamoja na HAMISA MOBETTO walifanya kazi kwa pamoja, kwa sababu tunajua kwenye video ya ALIKIBA ambayo inaitwa Dodo, HAMISA MOBETTO ndo video vixen mla, au sio? Au video queen au video model, au sio? Sasa licha kwamba wawili hawa wamefanya video, lakini inavyoonekana kwamba ukaribu wao kati ya ALIKIBA pamoja na HAMISA MOBETTO unazidi kuwa mkubwa kile itwayo leo. Nadhani jana uliona HAMISA MOBETTO alivyopanda juu sana baada ya kuonekana kwamba ALIKIBA design kama yuko anafanyiwa figisu kwenye YouTube baada ya ile ngoma yake kushuka views, au sio? Walikuwa milioni 1 wakashuka mpaka 700,000. HAMISA MOBETTO alionekana kukasirishwa sana na hilo jambo na akaamua kuandika ujumbe ambao watu wengi wakasema kwamba ni kama vile anawataki upande wa pili ambao ni upande wa Diamond kwamba ndo wanahusika na kitu kama hicho, au sio? Baada ya kuandika ujumbe ambao ulikuwa ni mzito kweli kweli, sina haja ya kusoma kwa sababu tayari nishakuletea hicho kitu, au sio? Sasa kikubwa ambacho mimi nataka nikusogezeni kwamba leo ni birthday ya mtoto wa kike wa HAMISA MOBETTO. Tunajua kwamba HAMISA MOBETTO ana watoto wawili, ambapo mtoto wa kwanza ni yule ambaye alimzaa ye pamoja na Majizo na mtoto wa pili amemzaa ye pamoja na Diamond. Mtoto ambaye amemzaa na Majizo anaitwa Baby Fancy na mtoto ambaye amemzaa na Diamond anaitwa Dylan, au sio? Sasa Baby Fancy ambaye ni mtoto wa kike, leo ni siku yake ya kuzaliwa na vitu vingi sana nimeona amefanyiwa yule mtoto, watu wengi kweli kweli wameweza kumposti. Ukipita sasa hivi kwenye mitandao tofauti, yani kwenye mitandao tofauti tofauti, hasa kule kwenye Instagram utakuta akaunti nyingi kweli wamemposti yule mtoto, wanamuwish siku yake ya kuzaliwa, au sio? Sasa ukiachana na hilo ni kwamba kwa upande wa ALIKIBA tunajua kwamba wamefanya kazi kwa pamoja, na hata hivyo si kazi ya kwanza ya HAMISA MOBETTO kufanya na ALIKIBA, lakini pia ukirudi nyuma kuna wimbo ambao alifanya ALIKIBA pamoja na Abdukiba, sikumbuki jina lake. Nilimuona pia HAMISA MOBETTO alikuwa video vixen mle. Kwa hiyo wameshafanya kazi nyuma, yani ukiachilia mbali kwamba HAMISA MOBETTO alifanya kazi na Diamond kwenye wimbo wa Salome, lakini pia ALIKIBA aliwahi kufanya naye kazi kipindi cha nyuma, au sio? Kwa hiyo hata kama ni mahusiano ambapo watu wengi wanasema kwamba inawezekana wawili hawa licha kwamba wamefanya kazi kwa pamoja, lakini wana mahusiano ya kimapenzi, basi nahisi hayo mahusiano yameshaanza kuanzia nyuma, au sio? Na jana kikubwa ambacho watu wengi walistukia ni baada ya kumwona mke wa ALIKIBA alikuja na kufunguka kwamba mnataka niongee na ushahidi. Unaona, alivyoandika hivyo watu wengi wakachukulia kwamba inawezekana hata mke wa ALIKIBA pia ameshagundua kwamba wawili hawa wapo katika mahusiano, au sio? Ndio maana akasema kwamba je, mnataka niongee na ushahidi? Unaona, sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mke wa ALIKIBA ana dukuduku gani moyoni, ana kitu gani moyoni ambacho anataka kukiongea kwa watu, kwa mashabiki, ni kipi hicho ambacho anacho? By the way, tunajua kwamba mke wa ALIKIBA si mtu fulani hivi wa kuongea ongea sana, ni mtu fulani ambaye sasa hivi tunasema kwamba yani si sasa hivi bali kuanzia zamani ni mtu ambaye hataki hata kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi tunavyojua kwamba yuko Kenya, amesharudi kazini kwa sababu alijaribu kuacha kazi ili aje kuishi na ALIKIBA, lakini kwa baadaye inavyoonekana ni kwamba sasa hivi kila mmoja yupo katika nchi yake, au sio? Yule mwanamke karudi kazini kwao Kenya, lakini vile vile ALIKIBA yupo huku Tanzania anaendesha maisha yake binafsi. Sasa ukiachilia mbali hayo yote ni kwamba leo sasa huyu mtoto wa HAMISA MOBETTO anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nimeona manager wa ALIKIBA ambaye anaitwa Esi Mgimba ambaye watu wengi wanamuita kama Dada Kibonge, au sio? Yeye pia ameweza kuchukua time yake na kumpost yule mtoto kwenye page yake official ya Instagram, yani kwenye akaunti yake ya Instagram. Na unajua kabisa kwamba mtu mpaka kuja kuposti maana yake ni kwamba mna ushikaji wa karibu, au sio? Ya, mna ushikaji wa karibu na nini, sababu unajua tena msanii wake huyu meneja msanii wake ambaye ni ALIKIBA amefanya kazi na mwanadada HAMISA MOBETTO. Kwa hiyo kuna ushikaji hapa na pale lazima upo. Ameweza kumpost mtoto wa HAMISA MOBETTO ambaye ni Baby Fancy akiwa yeye pamoja na mamake Hamisa, lakini pia akiwa na babake Majizo, akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba happiest birthday to Baby Fancy. I'm so proud of the both of you my friends. HAMISA MOBETTO na ndugu yangu Majizo mmekuza. Mungu azidi kuwabariki na kuwapa umri mrefu.
ili muone mafanikio ya mtoto wenu and more blessings, au sio? Huu ni ujumbe ambao dada Kibonge au manager wa ALIKIBA ameweza kuuposti kwenye ukurasa wake official wa Instagram, au sio? Na hii hapa hivi inaashiria kwamba yani ALIKIBA pamoja na HAMISA MOBETTO sasa hivi licha kwamba ni marafiki wamefanya kazi kwa pamoja, lakini vile vile inaonekana ushikaji wao unazidi kuwa mkubwa kila itwao leo. Na watu wengi sasa hivi wanakuwa wanasema kwamba da, HAMISA MOBETTO haoni kama anamuumiza Diamond kwa sababu Hamisa alishawahi kutoka na Diamond kimapenzi, na licha kutoka tu, lakini ni mzazi mwenzake kwa sababu walipata mpaka na mtoto. Kwa hivi vitu vinavyokuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sometime watu wengi wanasema kwamba vinamuumiza Diamond, au sio? Kwa sababu tunajua utofauti ambao upo kati ya Diamond pamoja na ALIKIBA ni mkubwa sana, na ukizingatia hawapatani kabisa na nini, si unajua zile. Kwa hiyo watu wanapoona hivi HAMISA MOBETTO anapokuwa karibu kweli kweli na ALIKIBA, sometime wanasema kwamba da, HAMISA MOBETTO anamuumiza Diamond, au sio? Na juzi juzi hapa Hamisa alifanya interview na kuweza kuulizwa kwamba maybe una mpango au maybe hapo baadaye utakuja urudi kwa Diamond. Kitu ambacho alikisema Hamisa ni kwamba hatoweza, hawezi na haitokaa itokee yeye arudi kwa Diamond, au sio? Na ndio maana hata ukiangalia siku ile, siku ya wanawake duniani, Diamond aliweza kuwaposti maex wake wote ambao kashazaa nao, na alimposti Zari, Hamisa, Wema pia, au sio? Na akasema kwamba wenyewe ndo wanawake ambao ni masuper women kwake, lakini tuliona ni mwanadada Wema tu ndo aliyekuja kucomment pale. Hamisa, Zari, Tanasha wote wakakausha. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba ukaribu kati ya Hamisa pamoja na Diamond haupo kabisa, labda tu labda pesa za mtoto nini, matumizi, si unajua zile. Na juzi juzi hapo baada ya kuonekana kwamba Hamisa anacheza wimbo wa Jeje kutoka kwake Diamond, Diamond aliweza kuposti kwenye, yani aliweza kumposti Hamisa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba Jeje yake Mama D au Mama D Dylan, na HAMISA MOBETTO akasema asante Baba D Dylan. Watu wengi wakaanza kusema kwamba he, ukianza kuona hivi HAMISA MOBETTO anaanza kuweka tu emoji fulani tu love love, maana yake ni kwamba siku moja au wako mbioni kurudiana. Watu wengi kweli walianza kumlaumu HAMISA MOBETTO na kusema kwamba da, unataka tena kurudi sehemu ambayo walikuita mchawi. Si unajua tena zile story zile kwamba oh, HAMISA MOBETTO bwana sijui wamemuita mchawi kwenye familia ya Diamond sijui nini, si unajua zile. Kwa hiyo kuna mambo mengi kweli kweli ambayo yalitokea katikati hapo, na watu wengi inavyoonekana ni kwamba hawataki kabisa mwanadada HAMISA MOBETTO arudi kwa Diamond. Lakini yote na yote ni wazazi na waishawahi kuwa katika mahusiano. Kwa hiyo watu kama waishaingia katika mahusiano, manake walipitia vitu vingi kweli ambavyo haviko mbele ya pazia, viko nyuma ya pazia, au sio? Hatuvijui, mitandaoni unakuta havijulikani kabisa. Kwa hiyo kila mmoja wanasema moyo ni kichaka. Unaweza HAMISA MOBETTO akawa anakataa kwa sasa hivi, lakini kwa baadaye tukaja tukaona kwamba amerudi katika mahusiano na Diamond, nani ajuae. Na sasa hivi Mwijaku ni moja kati ya marafiki wakubwa wa HAMISA MOBETTO. Yeye anasema kwamba mwanaume yoyote ambaye anahitaji kuwa na HAMISA MOBETTO basi atoe mahari moja kwa moja, yani si kwamba labda anakuwa naye katika mahusiano tu, no. Yani HAMISA MOBETTO sasa hivi anataka mwanaume wa kumuoa kabisa. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Hamisa kasha move on, yani kuhusiana na zile skendo skendo kwamba oh, leo sijui huko hizo mishe hana tena. Inavyoonekana ni kwamba kasha move on na kila mmoja yupo na life lake, au sio? Na kitu kikubwa ni hicho, leo ni birthday ya mtoto wake na watu wengi kweli kweli wameposti. Nimeona kwenye page mbalimbali wameweza kumposti yule mtoto kumuwish. So unajua tena Majizo ni mtu mkubwa, mtu mzito bwana, au sio? Kwa hiyo watu ni wengi kweli kweli ambao anawasapoti. Kwa vile vile kuna watu wengi ambao wanamsapoti kwenye siku hii pendwa, siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake, au sio? Ambaye ni Baby Fancy. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na chukua time yako muwish yule mtoto ambaye ni Baby Fancy, mtoto wa HAMISA MOBETTO na Majizo, mtakie heri yake ya kuzaliwa, itakuwa vyema zaidi. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.